Bila shaka kufikia sasa inafahamika kwamba wawaniaji kupitia kiti cha ugavana tayari 11 wameweza kuidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Na sasa anayetarajiwa kufika akiwa ni Granton Samboja ambaye pia ni gavana katika kaunti hiyo, lakini mengi zaidi wacha tumsikie mwenyewe Joel Mburia aweze kutujuza inakuwaje kutoka kaunti hiyo husika. Usukani ni wako kaka.
Naam, asanti sana Kisienya na mwenzako Anyula. Ni kwamba mapema leo tumeshuhudia gavana wa sasa Granton Samboja akifika mbele ya tume ya uchaguzi IEBC na kuweza kuidhinishwa. Yeye ni wa 11 tangu shughuli hii nzima ianze, na tunaarifiwa pia kwamba wanaobaki watatu, kwa sababu wote ni 13, huenda wakaidhinishwa leo. Na sasa tunapoenda hewani, anayeidhinishwa pale ni gavana wa kwanza wa kaunti ya Taita Taveta, Bwana Murutu, ambaye anaendelea na shughuli hiyo mbele ya maafisa wa IEBC. Naam, walioidhinishwa 11 ni wa vyama mbalimbali na wako katika mitaa sasa, wakisema kwamba wanapiga kambi kila mtaa kuweza kujipigia debe ili kuweza kupewa nafasi na wananchi, pengine kuzungumza nao, kuweza kujipigia debe kupewa kura ifikapo tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka huu. Sasa hivi tunapoenda hewani pia tunaarifiwa kwamba Patience Nyange ambaye anatarajiwa kufika mapema baadaye leo alikuwa ameshikwa na tofauti kiasi, kwa sababu tunaambiwa kwamba naibu wake alikuwa ameambiwa kwamba yeye hakuweza kuidhinishwa kugombea naibu wa gavana. Hata hivyo, Patience Nyange ambaye tulizungumza naye juzi anasema kwamba bado atafika katika tume ya IEBC kuweza kuwa katika mstari wa mbele kuidhinishwa na kugombea kiti cha ugavana katika kaunti hii. Kadhalika Anyula na Kisienya, ni kwamba mitaani tunashuhudia wagombea hawa wanapita pita wakipiga ndebe na ngoma na wananchi wakiwafuata wakiwa na ari ya kusema kwamba wao ndio watakaochaguliwa. Kila mmoja ana nguvu ya kuchaguliwa. Lakini leo tunapozungumza mapema saa 2 hivi, Granton Samboja alipoingia ameweza kuhutubia wanahabari na akasema kwamba yeye yuko tayari kufanya kampeni za amani na kadhalika. Amesisitiza wenzake wafanye vivyo hivyo, kuona kwamba mitaani kuna amani, kuomba kura kuna amani na kusiwe na mvutano wa hapa na pale. Pengine kwa nini wavutane na siasa ni siku moja na bado maisha ya watu yataendelea. Samboja pia amesisitiza kwamba kufanya kampeni katika maeneo mengi kusiwe na fitina ya wenzao, pengine kufanyia wengine fitina. Amesisitiza pia kwamba wananchi wawe tayari kuweza kung'amua kwa barabara ni nani mgombea mwenza mzuri, ni nani atakaongoza kaunti hii kuwa gavana watatu. Lakini Samboja amesisitiza kwamba nafasi hii bado ni yake, ili aweze kupewa nafasi kukamilisha miaka yake 10, aweze kumaliza pengine kazi ambayo alianzisha alipoingia mamlakani akiwa gavana wa pili, na sasa hivi anaomba nafasi hiyo awe gavana bado aendelee na uongozi kuweza kukamiliza miradi mingi ambayo anasema iko mbele yake na mipangilio mingine ya miundo msingi katika maeneo yote ya hapa ndani ya kaunti. Anyula, kama unavyojua ni kwamba shughuli hii inafanyiwa katika kumbi mbalimbali, na sasa hivi kama unavyoweza kuona mtazamaji, ukumbi wa Taita Taveta University ama chuo kikuu cha Taita Taveta ni ukumbi ambao unatumiwa kufanyia shughuli hii nzima, na kama unaweza kuona pia kwa mbali maafisa wa usalama wako ange kuweza kuweka usalama hapa na pale na kuweza kuhakikisha kwamba wanaogombea wanapofika hapa shughuli hiyo inafanyika bila wasiwasi. Anyula, sina la ziada hivi sasa, lakini tumepiga kambi hapa katika ukumbi huu kuona ya kwamba waliobaki watatu, pengine Patience Nyange na wenzake wawili ambao wamebaki, wataweza kufika hapa na tutaweza kuzungumza nao na kushuhudia wakiwa mbele ya tume hii ya IEBC, ili wanapotoka hapa waendelee kupiga kampeni zao, na hapo itakuwa ni kukuru kakara za kampeni hadi tarehe 9 mwezi wa 8. Kutoka hapa sina la ziada, Anyula na Kisienya. Naitwa Joel Mburia, kwenu studio.
Shukran sana Joel Mburia kwa taarifa hiyo, ambapo Granton Samboja anaendelea kutetea kiti chake kabla ya Agosti 9. Lakini kando na hayo Milia, kabla tujaenda mapumziko, tugusie swala la joto la uongozi katika